Eneo jipya la makumbusho ya sanaa ya Africa katika jumba la makumbusho ya sanaa la Denver huchanganya mikusanyiko ya kihistoria na ya kisiasa inayoonyesha mkusanyiko wa vinyago kwa mujibu wa tamaduni zao na kwa majukumu yao ya kitamaduni, anasema Adekunle Adenije wa jimbo la makumbusho hayo.
It's a part of the society.
Ni sehemu ya jamii, ni kitu kinachofanya kazi ambacho wakati mwingine kina sauti za chini za kihistoria na za kiroho.
It's functional object, which sometimes has like historical and spiritual undertones.
Kuna mkusanyiko wa vifaa bandia, uigizaji, muziki, kuna mengi yanayoendelea.
So there's more regalia, the mask
Watazamaji wanaweza kupata picha ya jambo zima likoje.
the performance.
Ukumbi huo ulifunguliwa upya hivi karibuni baada ya kukarabatiwa vyema, uking'arisha mwonekano mpya wa mchoro wa msanii wa Nigeria Moyo Ogundipe.
The message behind that work is
Ujumbe uliokuwa kwenye kazi hiyo ni wa kina katika kuzungumzia hali ya kiimani ya utamaduni wa Kiyoruba na dini ya Kiyoruba na kujaribu kuwaonyesha katika sura za kale, lakini kwa kutumia umuhimu wa kisasa.
talking about the spirituality of the Yoruba culture and the Yoruba religion, and trying to them ancient forms, but in using the contemporary relevance.
Adenije anasema waandaaji wanatafuta mitetemo ya kuvutia sana kwenye makumbusho hayo ambayo inacheza muziki wa kisasa wa Afrobeat kwa chini chini kabisa ili kuwafurahisha wale wanaokwenda kuangalia sanaa mpya katika masuala ya muziki na mengineyo.